Mama Samia oye! Leo katika kata yetu tumefaidika mambo mengi, haswa kwenye swala la elimu. Katika kata yetu tuna shule zaidi ya shule 7 za primary, lakini tuna shule zaidi ya 3, zaidi ya 4 za sekondari katika kata yetu. Lakini leo hii katika kata yetu sisi tuna shule ya Mzizima Primary School. Hii ni shule ya English Medium. Shule hii ilikuwa zamani ukitoka lazima uende Upanga au uende maeneo ya mjini ndio uweze kupata shule ya English Medium. Lakini leo tuna fahari, tuna furaha, tunatembea kifua mbele. Na nyinyi wanachama na wazazi mnatakiwa mtembee kifua mbele, kwani Daktari Samia Suluhu Hassan anatuletea mambo makubwa katika kata yetu. Shule hii imejengwa zaidi ya milioni 306 na imejengwa katika kata yetu na imepewa jina kubwa kabisa la Mzizima, maana yake ni shule ya Dar es Salaam. Kuna miradi mbalimbali ilikuja katika kata yetu. Kulikuwa kuna mradi wa Busti ambao ni shule ya Mzizima, lakini tulikuwa tuna pochi la mama, lakini vile vile tulikuwa na Uviko. Madarasa mengi yamejengwa. Lengo kuu la Chama cha Mapinduzi au serikali, vijana wetu waweze kupata elimu. Sasa sisi wazazi tujitathmini. Vijana wetu wengi wanaishia darasa la 7, vijana wetu wengi wanaishia darasa la 2, vijana wetu wengi wanaishia darasa la 3. Serikali inajitahidi kuleta maendeleo, kuleta elimu, kuleta afya, lakini sisi wazazi tunahitaji tuyafanyie kazi haya mambo. Tuongee na vijana wetu, tuongee na watoto wetu. Hii elimu hii inayoletwa katika mashule yetu na kata yetu, tuweze kuwaambia watoto wetu waweze kufanya na kusoma. Leo hii nyinyi wote hapa mashahidi, kuanzia darasa la kwanza mpaka la 7 elimu bure, kuanzia form 1 mpaka form 6 elimu bure. Lakini ukienda chuo kila siku mwanafunzi analipwa shilingi 10,000, zaidi ya wanafunzi 250,000, zaidi ya bilioni 787 serikali imetenga kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wetu. Mama Samia oye! Fedha zilizokuja, zimekuja fedha nyingi katika hospitali ya Amana. Hospitali ya Amana leo hii mkienda wote nyinyi ni mashahidi. Tuna CT scan ya kisasa zaidi ya bilioni 2 na milioni 180. Hizo fedha zimekuja katika mradi wa IMF, lakini na fedha za ndani. Mambo mengi yaliyofanywa katika hospitali yetu, lakini katika nchi nzima zaidi ya vituo 1061 vimejengwa katika nchi nzima. Na vituo hivi si vituo vya fedha ndogo, zaidi ya milioni 300, zaidi ya milioni 500. Fedha hizi zinajengwa kupata watu wapate afya njema. Lakini leo hii tuna hospitali ya Bungoni, zahanati ya Bungoni, Mheshimiwa Diwani. Leo hii tuna zahanati ya Bungoni, lakini leo sasa hivi hatuwezi kwenda tena katika hospitali ya Mnazi Mmoja, tunaanzia Bungoni kuelekea Amana. Kwa hiyo utaona jitihada za mbunge Musa Azzan Zungu anazozifanya, jitihada za diwani wetu, vile vile jitihada za wenye viti wetu wa serikali ya mtaa, kazi wanazozifanya kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Zungu oye! Kimji oye! Leo hii kuna barabara za kisasa zinajengwa, lakini kuna barabara nyingi zinakuja kujengwa, zaidi ya barabara 28.